Fahamu Francisco Macias Nguema, Rais mvuta bangi aliyeua karibu nusu ya raia wake naye akauawa. Kwanza alipiga marufuku private schools na kuua kila aliyevaa miwani akijua ni msomi. Alisafiri na pesa zote za nchi kwenye mabegi na kukata umeme nchi nzima mpaka arudi. Alipenda kuvuta bangi na muda mwingi aliishi bush alikozaliwa. Alipinduliwa na mpwa wake, akahukumiwa kifo kwa risasi za moto. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Huyu bwana alikuwa rais wa Jamhuri ya Guinea ya Ikweta, yani Ginekweta. Nchi iliyobarikiwa utajiri wa mafuta na gesi ikalaaniwa viongozi. Ni nchi ndogo kuliko jiji la Dodoma na inapatikana huko Afrika Magharibi. Tangu uhuru mpaka sasa nchi imekuwa mali ya familia moja. Alianza Francisco Macias Nguema, mjomba wa rais wa sasa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, na sasa anaandaliwa Teodoro Nguema Obiang Mangue, mtoto wa rais wa sasa na makamu wa rais. Wa kwanza aliua nchi, wa pili akajenga nchi, na watatu anakula nchi. Macias Nguema alikuwa rais wa kwanza tangu nchi hiyo ipate uhuru kutoka Uhispania mwaka 1968. Kazi kubwa aliyoifanya katika utawala wake ni kuvuta bangi na kuvuruga nchi. Unajua bangi ina tabia moja. Ukiwa mshenzi ukaivuta unakuwa mshenzi zaidi. Na ukiwa mkarimu ukaivuta unakuwa mkarimu kupitiliza. Nguema alivuta bangi akawa mshenzi. Akafanya ushenzi nchi kasimama. Vijana tusivute bangi. Macias Nguema alianza bangi utotoni. Akiwa na umri wa miaka 9 alishuhudia baba yake akipigwa mpaka kufa na wakoloni, halafu wiki moja baadaye mama yake akajiua kwa uchungu. Nguema na ndugu zake 10 wakabaki yatima na kuanza kuhaso. Katika kutafuta ahueni ya maisha, Nguema alifanya mitihani ya kujiunga na utumishi wa umma mara 3, lakini akadunda. Akajaribu siasa ikatiki, akawa meya, mbunge, waziri na baadaye rais wa nchi. Akawatawala kwa mijeledi wale waliomshinda kwenye mitihani. Zamani ukiwa kichwa ulikwenda kusomea udaktari, sheria na uhasibu, na vilaza waliingia kwenye siasa kuwatawala vichwa. Siku hizi wameshtuka. Vichwa navyo vinaingia siasa. Katika utawala wake Nguema aliwachukia sana wasomi. Alipiga marufuku shule za private. Akapiga marufuku matumizi ya neno msomi na kila aliyevaa miwani aliuawa. Mpaka mwisho wa utawala wake wasomi wote waliisha ama kwa kifo au kutoroka nchi. Ndiyo maana katika utawala wake hakuweza kujua kama likalia utajiri wa mafuta. Wamekuja kugundua wenzake na sasa wanakula bata. Yeye aliishi maisha kichawi-chawi tu, tena muda mwingi akiwa kijiji alikozaliwa kila msuba. Huko walikwenda na pesa zote za nchi, zikiwa kwenye mabegi wasije wakaziiba. Alilala nazo. Jamaa alikuwa primitive kweli. Halafu akiwa huko bushi umeme ulikatwa na watu kubaki gizani mpaka aliporudi mjini. Alitangaza hadharani kwamba yeye ni mchawi na kufanya watu wamuogope balaa. Kuogopa uchawi Afrika ni kitu cha kawaida sana. Hata matajiri tunawaogopa eti ni wachawi, lakini maskini ni wapenzi wa Mungu. Unajua ujinga hauui, lakini unatesa sana. Nguema ndivyo alivyowatesa watu wake kwa ujinga. Hata siku amepinduliwa na kuhukumiwa kuuawa kwa risasi. Wanajeshi waliogopa kumshuti asije kuwaroga. Ikabidi kukodi firing squads kutoka Morocco. Wakati baba yake mzazi alikufa kitetea watu, Nguema alikufa kitesa watu. Ni siku baba yake alipomfesi mkoloni na kumwambia waongezee watu wake ujira. Akaambuliwa kukamatwa na kisha kupigwa hadi kufa mbele ya mke wake na watoto wake. Unyama ulioje. Nguema naye alitenda kama mkoloni. Ni baada ya kuiua kamati yote kikosi cha ulinzi wa nchi, ilipojaribu kumuomba japo atoe pesa kidogo kutoka kwenye magunia yake, awalipe wafanyakazi waliokuwa hawajalipwa kwa muda mrefu.
Mwaka 1971, Nguema alijipa madaraka ya bunge na mahakama, akatunga sheria, akakamata, akahukumu na kuadhibu. Akatangaza kumtishia rais na serikali yake ni kifo. Kumdharau rais na kabineti yake ni jela miaka 30. Unaambiwa aliua karibu nusu wananchi wake wote. Alichoma boti zote zilizotumika kusafirisha watu ili wasimkimbie. Akapiga marufuku uvuvi wa samaki ili wavuvi wasijetorosha watu. Alisema yeye anaweza kuua mtu yeyote na asiulizwe. Aliweza kuua familia nzima au kijiji kizima. Nchi ikanyamaza kimya kabisa. Kazi ya kutesa na kuua alipewa mtoto dada yake ambaye ndio rais wa sasa, Bwana Teodoro Obiang. Nchi ikaitwa Dash of Africa. Dashu ilikuwa concentration camp ya Nazi enzi za Hitler. Nguema alisema yeye ndiyo Mungu na mchawi wa wachawi. Hakuna Mungu zaidi ya Nguema, ikawa kauli mbiu ya nchi, kama ilivyo hapa kazi tu kwa Tanzania. Akapiga marufuku vitu vyote vya kizungu, kuanzia majina, mavazi mpaka madawa. Akaanza yeye kwa kubadilisha jina lake na kujiita Masi Nguema Biyogo Negi Ndongi, na kuwataka wananchi wake kufanya hivyo mara moja. Nchi ikarudi kwenye primitive kweli kweli, yaani kule kwenye matumizi ya mitishamba na kujisaidia vichakani. Kosa kubwa alilolifanya ni kumuua kaka wa Teodoro Obiang, rais wa sasa. Na yeye alikuwa kwenye kile kikosi cha ulinzi kilichomba mishahara kikamalizwa. Teodoro Obiang akaona hii ishakuwa balaa sasa. Nikizubaa itakula kwangu. Dawa ni kumpindua tu mjomba. Akaorganize mapinduzi. Tarehe 3 Agosti mwaka 1979 akampindua mjomba wake na kumpa hukumu ya kifo. Watu waliitwa kushuhudia mtesi wao anavyokula shaba hadharani. Alifia kule Black Beach Prison ambako Nguema alitumia kutesa watu, palijulikana kama Jehanam. Historia ya Nguema ikafika mwisho. Teodoro Obiang akashika nchi na kuwaomba wananchi waanze upya. Wasahau yaliyopita kwa sababu hata yeye alikuwa muuaji. Mwaka 1982 nchi ikarudi kwenye utawala wa kiraia. Akatengeneza katiba nzuri. Obiang akachaguliwa kwa kipindi cha miaka 7. Mwaka 1989 akachaguliwa tena. Mwaka 1992 aliruhusu vyama vingi, lakini ameendelea kushinda chaguzi zote mpaka leo kwa kishindo, huku akilalamikiwa kuwabinya upinzani na kuiba kura. Kuna uchaguzi mmoja aliwahi kupata 103%. Unajua wizi nao ni akili sana. Wakati akiendelea kujenga nchi, mwaka 1993 wakagundua mafuta. Familia ya rais ikatajirika. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Obiang ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 600 na kufanya kuwa miongoni mwa marais tajiri zaidi duniani. Watoto wake wakapata elimu nzuri huko nje, wakaishi vizuri, huku wananchi wakiendelea kutembelea kucha. Teodoro Obiang akabadilika bwana, akawa shetani msalabani. Julai mwaka 2003, redio ya taifa ikatangaza kwamba Obiang ni mungu wa nchi, mwenye mamlaka juu ya watu na vitu vyote vilivyomo, anayewasiliana wakati wote na Mwenyezi Mungu na anayeweza kuwa mtu yeyote bila kuwajibishwa na bila kwenda motoni. Yale yale ya mjomba wake. Unajua ukishazoea kula nyama za watu huwezi kuacha kwa sababu jasiri haachi asili. Mwaka 2003 aliwaambia wananchi ameamua kukaa na pesa zote za nchi, watumishi wa umma wasijiangukia majaribuni wakaziba na kuishia matatani. Akaweka dola nusu bilioni kwenye akaunti zake 60 ambazo alimiliki yeye na familia yake kwenye benki ya Riggs Bank iliyopo Washington DC. Hizo pesa akifa zitakwenda wapi? Zitafaidisha wazungu. Ndio maana hutusikia wazungu wakizuia viongozi kuficha mapesa kwao. Wana akili sana hawa watu aisee. Huwezi amini, pamoja na ushenzi wote anaofanya Teodoro Obiang. Condoleezza Rice alimwambia, "You are a good friend." Rais Teodoro Obiang sasa ni mzee wa miaka 77. Hana nguvu tena za kuua simba.
Anasumbuliwa na yale magonjwa ya uzee, tezi dume na presha hapa na pale. Amemwandaa mwanaye kipenzi Teodoro Nguema Obiang Mangue, yule sharobaro kushika nchi maana wanaamini nchi ni yao. Huyu makamu wa rais ni mshabiki mkubwa wa muziki wa kufoka, yani rap na hip hop. Sidhani kama kuna starehe duniani hajawaifanya. Aliwahi kukodi tatushi yacht. Boti ya bepari moja huko Mamtoni kwa euro 400,000 sawa na bilioni 1 za Kitanzania. Kwenda kulabata siku ya Christmas na mpenzi wake Eva. Mwanamuziki wa rap kutoka Marekani pia. Baada ya kumuinda kwa muda mrefu zaidi, kwenye pesa kila kitu ni laini kama mkate kwenye chai. Huyu Brazameni amewahi kumiliki magari yote ya kifahari unayoyajua wewe hapa duniani. Na hamiliki gari moja na kukaa nalo sana. Yeye ananunua, anatumia halafu anasahau. Amewahi kumiliki Ferrari, Bentley, Lamborghini, Aston Martin na magari mengine ya kibabe tena kwa wakati mmoja. Halafu magari yote ni ya kibabe. Sio mwenzangu unanunua kaharia tena kwa mkopo unasumbua mtaa mzima. Kwanza hebu Google uone bei ya hizo ndinga za msela. Ya bei ya chini kabisa ni milioni 400 za Kitanzania. Hayo ni magari tu. Nikikusimulia mengine utaomba kufa. Sasa huyu Sharobaro ndo anaandaliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Guinea ya Ikweta. Ana umri wa miaka 50 sasa. Lakini usharobaro kwanza ndo utadhani ana miaka chini ya 18. Hapo ndo ujue umri ni namba, uzee ni hisia. Inatosha kwa leo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.